Mistari mikali, mistari mizuri, umetisha sana na mistari ulioimba. Kwa hiyo japo wanasema sina kingi, mdogo wangu, mimi sina kingi, nitakukabidhi shilingi milioni 5. Najua unahitaji video, unahitaji studio. Umeona hii 1, 2, 3, 4, 5. Hii nimekupa, mimi sio kama nina pesa sana, ila nimependa kwanza ni mtu wa mkoani, lakini umepiga nyimbo ya maana, umeimba mashairi. Kwa hiyo hapa nenda kajiendeleze kimuziki, kafanye video udambudambu mdogo mdogo wako. Mimi ndio official manager wako sasa hivi. Nyimbo ile umeitoa Mwijaku umenata. Wewe sasa ndio official, ushinde mwenyewe kutoka. Tunaposema Clouds Tanzania tunakufungulia dunia. Umefunguliwa redio, umefunguliwa dunia. Eti mpaka sema umefunguliwa redio, umefunguliwa dunia. Na nikwambie kipindi cha leo tena ndio kipindi chako pendwa. Sasa hivi una nyimbo yako, unataka kuzindua nyimbo leo tena. Umeelewa vizuri? Maana ya Clouds Tanzania ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo nenda kawaonyeshe dunia uwezo wako zaidi. Nimeona uonyesho wako, uwezo wako ni Mwijaku, kaonyeshe uwezo wako zaidi. Tumeelewana vizuri? Au mnasemaje vijana?
Tunajiuliza ni kwa sababu mule amewachana machao wengine na kuonesha kwamba wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unatumia degree yako kupata pesa vizuri, ndio maana umeamua kumzawadia.
Hapana, hapana. Ni kwanza namna mashairi alivyoweka. Unajua unaweza ukaamua kuimba, watu wangapi wanamuimba Mwijaku wanamsifia. Lakini namna alivyoipanga, alafu kafanya research kanitambua. Unajua unaweza ukaimba tu, umeona kaanza anajulikana kwa Burton Mwemba. Watu wachache wanajua hilo jina. Maana amefanya research, ametenga muda. Kafanya research katenga muda. Ndio maana nikasema huyu ana haki ya kufanya hiki anachofanya. Kwa hiyo nafahamu ni bahati yake tu. Niliamka, nakumbuka asubuhi nimeona ile clip, kwa hiyo niliamkia mkono wa kulia. Sisi wa Manyema ukiamkia mkono wa kulia unakuwa na bahati. Unakuwa na bahati. Kwa hiyo alikuwa na bahati, nimeamkia mkono wa kulia. Na umeona kama hivi watu wangu wengi wamenifuata mimi kuomba kwa meneja wao. Lakini nilikuwa na wakacha. Mimi huyu sasa hivi mimi ni meneja wake. Kwa hiyo mbali na muziki wake, lakini deal nitaanza kumpa ili afanye muziki wake bila stress. Sitaki ahangaike kuhusu sijui kwenda studio, sitaki ahangaike kuhusu video, sitaki ahangaike sijui kuwaza jamani promo nafanya jaa. Yaani kazi yake atakayobakiza ni kufanya muziki. Ila ni kuonye kitu kimoja. Sio tunaanza unasimama, tunaanza kufuata pesa, unaweza kurudi kuanza kujifanya mwana Mwijaku hivi. Ah, hivyo sitaki. Wasanii na wajua. Umeelewa? Tulia, utafanikiwa. Nitapanga mchongo, nitafanya kila kitu. Promo niachie mimi. Studio niachie mimi. Kazi yako kuandika.
Mwijaku, hii inakupa tafsiri gani? Kwa sababu umekuwa ni kipenzi cha Watanzania na sasa hivi sasa tunaona paka kuna watu ambao wana vipaji vya kuimba wanaamua kuonyesha kwamba bana tunakubali kile ambacho anakifanya Mwijaku. Inakupa tafsiri gani?
Ukifanya kitu kizuri lazima usifiwe. Yaani kwa nini akifanya kitu kizuri asifiwe? Shati wa Tanzania hatunaga moyo wa kusema mtu akifanya kitu kizuri msifie, lakini akifanya kitu kizuri mtu msifie. Kwa hiyo kwa nini nisimsifie? Amefanya kitu kizuri. Kwa nini nisimpe nafasi? Wangapi wanaomba kupata nafasi kwa kufanya kazi na mimi? Lakini nikatenga muda wake kafanya. Kwa hiyo mimi nina nafasi kwa sababu kaonyesha uwezo wake. Kaingia studio kwa pesa yake, kanini kwa pesa yake, alichokuwa nakitaka sasa hivi ni sasa nimefanya vitu vyote, nataka mtu anishike mkono. Ndio maana nimemshika. Na jana usiku nilikuwa naongea na Fred Vunjabei. Nilikuwa naongea na Fred Vunjabei, tumekubaliana. Mbali atakuwa chini yangu, lakini too much money inakwenda kumtumia. Na una package yako ya kuvaa full pale. Mshapata full. Leo jioni nitakwambia tunakutana wapi, full unavaa. Na siku hizi sijui una video, mavazi yako yote yatakuwa pale Fred Vunjabei. Una nyimbo yako, una mawazo ya kimziki Clouds kupitia leo tena na kupitia DC, ndio kila kitu tunashauriana. Usitoe kitu bila mimi kukwambia fanya hivi. Sio utoke unaweza kutoa vitu. Najua utakuwa labda una watu wako unafanya nao kazi, tutakutana nao tujue tunafanya kazi kwa lengo moja. Kwa hiyo ni fursa nafungua. Sasa huyu angepata bahati ya kukutana na Fred Vunjabei lini? Lakini mbali na Fred Vunjabei, na sasa hivi nakwenda mjini kwa Try Again. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba nakwenda kuongea naye. Hujui naenda kuongea naye nini kuhusu kijana. Lakini ukiachilia hapo, mbali na hicho, jana usiku nilimfikishia HarmoNize. Hatuna mtu wa hip hop hapa. Kwa hiyo kote naongea, kote nimemfikishia.
Aliondoka.
Kwa hiyo huyo yote nimemfungulia milango. Kwa HarmoNize nimemwambia huyu kijana nataka awe wa kwangu, lakini nataka awe chini ya huko. Ameniambia Mwijaku, mimi nalifikisha kwa wenzangu, ukilipenda sawa. Kwa hiyo hizo zote ni njia namuombea. Kwa sababu angesema akae angezipata.
Anafaa kuwa pale.
Uwezo wake mkubwa, wewe umeona alivyochana ile hip hop. Kachana, mtamu. Haijalishi kaandika maneno gani, lakini ni mtamu. Mimi nikupe hongera mdogo wangu.
Nashukuru sana. Wakati tunaendelea na kijana hapa, vipi ulivuta lakini?
Of course lazima nivute. Sasa unaenda kwa tajiri mtu kama Harmonize. Mimi nimwambie rafiki yenu yule nani yule mnamuita nani? Hata jina lake mwambie natumia akili. Tajiri hataki kumganda kutwa kucha. Tajiri nyie Harmonize anamwambia mimi kwa mwezi naona naye mara moja mara mbili. Ah, si anasemaga. Ndio vile tajiri unavuta. Tajiri ukiona naye kila siku uvuti. Sana kuzoea na kuchoka kama mwananchi. Walikuwa wanaona mara moja wanavuta. Mimi ningeenda navuta milioni 10, milioni 20. Harmonize ana hela.
Watu wakajua umeenda kuvuta ile nani yake mpya.
Hapa ni sasa maneno ya watu. Kaeni mkijua hilo. Mdogo wangu hongera sana. Enjoy your life. Maisha yako milioni 5 ya kwako hiyo. Kula maisha. Enjoy Dar es Salaam kwanza.
Hajamaliza, hajasema chochote tu. Unamwambia nini Mwijaku?
Yeah, mimi kiukweli aise nimefurahi sana kwa sababu ni shabiki wake kitu cha kwanza, lakini pia napenda vitu anavyovifanya, anatu inspire si wenyewe, kwa sababu kuna vijana wengi wana degree mtaani hawajui kuzigeuza degree zao kuwa fedha. That's why unakuta naona ni wanamuita chawa ndio, lakini ni chawa mwenye akili timamu, sio uwezi kufananisha na machawa wengine. Kwa hiyo mimi kiukweli nimefurahi, nadhani kwa hii fedha ambayo amenipa yeye kwake anaona ni kidogo, lakini mimi kwangu ni nyingi sana, sijawahi kuishika kabla. Kwa hiyo nimefurahi sana. Aseme Mwenyezi Mungu ambariki sana, muongezee
Tetemeke usitetemeke, anasemaga.
yeah.
Ya kwako hiyo, usiogope hiyo ya kwako.
Yeah.
Mdogo wangu nisikize, mimi ndio DC kipenzi cha Tanzania. Hiyo ya kwako.
Sawa.
Sasa nataka nikutume.
Yeah.
Na kutuma kitu kingine. Umeona tour nzima ya Royal Tour aliyoifanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Yeah, nimeona. Ndio.
Nataka ukaniandikie mashairi. Hip hop moja ngumu.
Sawa. Sawa.
Tukiwa tunaangalia mafanikio yatakayopatikana kupitia Royal Tour, lakini ubora na nguvu aliyofanya mama yetu Rais mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nataka ukaipige hiyo. Niletee mimi tu. Weka zako, ingia studio, rekodi, hela unayo. Usiniambie studio hela kula, hela unayo milioni 5 hiyo. Swala la video niachie mimi hiyo. Sawa? Unaweza.
Tunashukuru bana.
Mwacheni yale maisha kijana.
Acha tumalizane nayo. Picha eti. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, kama ambavyo unaona DC Mwijaku bwana ameamua kumpatia kijana ambaye ameimba nyimbo ya kumsifia na vitu kama hivyo, kamchana milioni
Dada unaonekana uloimba. Kwa hiyo japo wanasema sina kingi, mdogo wangu, mimi sina kingi, nitakukabidhi shilingi milioni 5. Najua unahitaji video, unahitaji studio. Umeona hii 1, 2, 3, 4, 5. Hii nimekupa, mimi sio kama nina pesa sana, ila nimependa kwanza ni mtu wa mkoani, lakini umepiga nyimbo ya maana, umeimba mashairi. Kwa hiyo hapa nenda kajiendeleze kimuziki, kafanye video, udambudambu mdogo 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 mdogo, vitu vidogo vidogo unafanya. Na wewe nikwambie tu, haijaishia hapa. Mimi sasa hivi ndio official manager wako. Mimi ndio official manager wako sasa hivi. Nyimbo ile umeitoa Mwijaku umenata. Wewe sasa ndio official, ushinde mwenyewe kutoka. Tunaposema Clouds Tanzania tunakufungulia dunia. Umefunguliwa redio, umefunguliwa dunia. Eti mpaka sema umefunguliwa redio, umefunguliwa dunia. Na nikwambie kipindi cha leo tena ndio kipindi chako pendwa. Sasa hivi una nyimbo yako, unataka kuzindua nyimbo leo tena. Umeelewa vizuri? Maana ya Clouds Tanzania ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo nenda kawaonyeshe dunia uwezo wako zaidi. Nimeona uonyesho wako, uwezo wako ni Mwijaku, kaonyeshe uwezo wako zaidi. Tumeelewana vizuri? Au mnasemaje vijana?
Tunajiuliza ni kwa sababu ule amewachana machao wengine na kuonyesha kwamba wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unatumia degree yako kupata pesa vizuri, ndio maana umeamua kumzawadia.
Hapana, hapana. Ni kwanza namna mashairi yalivyoweka. Unajua unaweza ukaamua kuimba, watu wangapi wanamuimba Mwijaku wanamsifia. Lakini